Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona? Lakini lakini najua mapito ya Mungu, kwa nini njiani, njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu kwa nini kujisumbukia Yesu. Kwa nini kujisumbukia kwangu taabu? Tutamushuhudu, tutamushuhudu Mwokozi daima. Kuimba Yesu, e Mungu kila katika Bwana, wewe uhaki Bwana, e Mungu wangu, e Mungu kila neema. Alafu ngoja kwa uvumilivu kujua maana na matumaini yangu Baba, matumaini, oh yeah. Haleluya, na matumaini yangu yote, ya matumaini ni yenye. Haleluya. Baba, tunasema asante kwa wema wako tena. Fungua mioyo yetu, fungua sikio letu la ndani Bwana, kusikia ile ambayo Bwana ulifanya, yale ambayo ulifanya kwetu, yale ambayo Bwana wa majeshi, isingekuwa wewe kama leo hatuko kisi tulipo. Kwa nini Bwana tunajisumbusha kwa mengi, kwa taabu ya shida za muda? Tusaidie Bwana kuelewa kwamba ni wewe yote ndani ya yote katika maisha yetu. Utukuze mwalimu kwa sababu asubuhi ya leo ni siku yako, ni siku ambayo Bwana wa majeshi tumekuja kusikia lile ambalo unataka kusema kwetu. Utukufu na heshima ni zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Tunashukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye ametusaidia kufika siku ya leo. Nashukuru pia baraza kwa ule uaminifu ambao walitupatia kwetu ili tuzungumuze pamoja maneno ya Bwana. Haleluya. Amen, amen. Nina somo ambayo ni fupi kabisa, sitawabeba muda sana, lakini unitege sikio. Kuna mara ulishaka sikia, lakini kuna kitu Bwana Amenisaidia kwamba watu waelewe ndani ya somo lile, na nadhani itakuwa baraka kwako pia, kama vile ilikuwa baraka kwangu waliponifunulia somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tufungue vitabu vyetu tusome katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Somo yetu inasema, ni wimbo ambao tunazoea imba hapa, Yatosha Bwana Yesu anijuwe. Haleluya. Yatosha Bwana Yesu anijuwe. Haleluya. Some kitabu cha kwanza cha Samueli sura 16 mstari wa 10 na wa 11. Mwenye iko na version ya Swahili ya mzuri anaweza kutusaidia. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10 na 11.
Kwa Kiswahili ya Kongo, yeye akapitisha sala. Narudilia usomi. Halo, okay. Yeye akapitisha saba wana wake mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa.
Ndio. Ndio.
Samueli akamwambia Yese, wana wako wote ni hapa?
Ndio.
Akasema, mmoja abaki mdogo wa wote, na tazama anachunga kondoo.
Ndio.
Samueli akamwambia Yese, tuma kumwita, kwa sababu hata hatutaketi hata atakapokuja hapa.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Na wazi sote tunajua somo hili vizuri. Tunaelewa vizuri kabisa. Hapa ni wakati mfalme Saul amekwisha kukataliwa. Alo, Mungu akamwambia Samuel, uende sasa mupake mfalme mwingine ambaye nitakayekuonesha katika nyumba ya Yese mtu wa Bethlehemu. Samuel akawa na woga na kusema, Sauli akiniona natoka nenda kule, basi lwangu lutaisha. Basi Mungu akamwambia siogope. Sasa alienda akafanya mayele, akasema kwamba anaenda kumtolea Bwana sadaka kule. Alipofika katika nyumba ya Yese, nao wanajua tu kwamba anakuja kutoa sadaka, hawajui kama message gani anabaletea. Kufika tu kisha akaanza kumwambia, ndio vile nimekuja kufanya lile ambalo Bwana amenituma hapa. Haleluya. Haleluya. Mfalme ambaye alikuwa ni Sauli hakufanya kosa ya ajabu kabisa. Kosa ambayo alikuwa amefanya kutokutii tu. Mungu anamwambia fanya hiki, usifanye hiki. Kile kenye Mungu alifanya, alimwambia sifanye, ndio kenye anaenda kufanya. Kisha akazingizia akasema, hapa haiko mimi ndio nilifanya, lakini hawa watu wenye mimi naongoza ndio walitu. Kaanza ambia mfalme mtu wa Mungu wala nabii kumwambia uniombee huruma kwa Mungu, haiko mimi, alors que kabisa najua kama na alikontribuer kwa vile wenye Mungu alimkataza sifanye wakavifanya. Hakuomba msamaha wa kweli. Haleluya. Aliomba msamaha wa kweli, peut-être le Seigneur l'aurait pardonné. Amina, amina. Haleluya. Lakini akatupia kabumbu batu wengine. Kwa nini hii somo? Na kwa nini David? Na kwa nini Daudi tu?
Daudi ni mtu ambaye alikuwa anabeba espoir ya humanité bila yeye kujua. Haleluya. Haleluya. Unitege sikio tu polepole utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anabeba espoir ya humanité yote kumgongo yake. Depuis shamba la Eden, wakati nyoka anaenda kumdanganya Eve, Mungu anakuja anapana malipisha, anamwambia wewe katika kizazi cha huu mwanamke atakia kukuponda kichwa au shetani wewe. Mpaka pale shetani akaanza fanya visasa kufanya anze winda ule mtoto atatokea wapi. Kila mwenye na trait ya kuingia mwa ile ligne il faut one ya kueliminer. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa alishaona déjà kama kule mbele basi lwangu lulishaisha. Amen, amen. Sasa inafika mwenye ko na espoir ya humanité ye peke, familia yake haimuju, haimconsidérer. Haleluya. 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 Yenjo akwenda chunga makondolo kule mpori kule. Fasi ya baridi, jua. Mimi nadhani wenyewe wanamaîtriser ile maparties kule. Nakwambia jua ndio inakuwa mingi sana. Haleluya. Ni désert au fait. Amen, amen. Kale kakiana kaminere kule ndio walikuwa na katuma. Mtumishi wa Mungu anakuya mnyumba nakia kupaka mafuta. Sana afika tu kufika kuona kabambe mwenyewe aliona akasema yo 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 yo, njoo huyu, njoo huyu, njoo. Mtoto wa kwanza wa ule papa Esa. Esa. Pale pale sauti ya Mungu inamwambia bongo ya haiko hii. Amen, amen. Haleluya. Asa alikuwa ukimwona kwa macho ule asikuwa anapendeza kabisa, alikuwa na vigezo vyote vya kukuwa mfalme ule garçon. Lakini kwa Mungu hapana, kwa macho ya watu lakini kwa Mungu hapana. Haleluya. Haleluya. Bo ikapika turo mwingine haiko yeye, banaleta mwingine pale. Banaleta mwingine pale na anapita anasema haiko. Banaleta watatu shama, njoo watatu wanapita pale mbele ya macho ya yule mtu wa Mungu, anasema naye hakuna. Wa nne anapita, watano anapita, wa sita, wa saba sasa ilifika kosa kama ndio wanasema maana yake iko sasa iko sauti pe alijidanganya. Juu iko si njoo mwenyewe niko na wote. Basi kale kenye kale kale. Kwenye hapa hapa. Ule nini atafanya? Ataweza kabisa yule. Haleluya. Mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Wewe unadharau mtu na njoo mwenyewe anabeba humanité yote. Amen, amen. Haleluya. Ni katika kile kizazi chake ndiko Yesu Masihi amekwisha kutokea. Amen, amen. Haleluya. Katika kizazi cha Daudi huyu ambaye alikuwa négligé mwenyewe bado wa mzuri. Mtaona kule mbele wakati anakuya mbele ya mfalme banasema kuko garçon mwenyewe anapigaka kinanda bwana iko saa kabisa iko na vitu vile anaweza kusaidia Sauli. Sasa basha mtosha kwa mikono Sauli, pepo wachafu wakamwingilia. Bakaenda mtafuta ule garçon, akakia kampigia kinanda, malizia masiku kwake pale, naona waandishi wanasema presque 2 ans iko nafanya ile service kwake. Lakini kule mbele mfalme akamsahau. Amen, amen. Akamsahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wa mbinguni hakujua kama yule mpigia kinanda njoo bandari, njoo mwenyewe anakia kamata reni. Haleluya. Haleluya. Wakaenda wakamwita Daudi, wakamleta kule makondeni. Asa alikuwa na kenza, alikuwa anasoma kwa madaktari wanasema alikuwa na miaka 15 tu kwa ile wakati. Akafika, alafu Mungu akamwambia mtumishi wake Samuel serui, wakamutia kwa ile mafuta ya roho, kisha déjà esprit ya Mungu ikamwingililia pale pale. Samuel akarudia zake. Haiko ile wakati na njoo Davidi akaanza kazi. Hapana, Daudi il faudrait tena narudia kule wenye alikuwa anachunga mbuzi zake, makondoo zake, mena hakukuwa tena mtu wa kawaida. Amen, amen. Mission ilikuwa déjà shakuwa accomplie. Haleluya. Asha kuwa déjà na kitu kingine. Njoo saa madubu zilikuwa yale ni kuponda. Hiki kinakuwa anazibula. Aenda tosha simba. Anatoa simba mtoto wa mwana ndama mkinywa cha simba. Peut-être tunaonaka peut-être mu télévision, tout ça, tout ça peut-être kukimuona. Nakumbuka kule tu ma village zamani ndio walikuwa wanasikia sikika sasa tu tunatembea zamani wakati ya Mobutu.
Hakuwa wabandisa, kulikuwa tu wanaita watu wakanyonya. Mena kama mko mnatembea fasi moja, munasikia nywele zina kokota nywele, unasema kosa ule na hano iko quelque part hapo. Utatembea ndio tulikuwa tunajua tu signe ya simba shie kule kwetu. Kiswa manake juu ni mapori kabisa kule vile. Amen, amen. Haleluya. Lakini mwenzetu yeye alikuwa na audace ya vis-à-vis na kukimbia kumkamata kumtosha mwanakondoo. Paske hakukuwa tena mtu wa kawaida. Haleluya. Humanité yote ilikuwa na mu mikono ya Daudi. Amina, amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye koko na tuinteresse sana ku chapitre suivant, Saul aseme vita vikamulemelea. Vita sasa Wafilisti wakamwinukia, ni leo kesho busubuhi magharibi ni vita, kumbe kushoto, mpaka inafika wakati moja bale batipe banasema hata Baisraeli bashakampe huku na wenzao huko kule, banasema hapana. Tipe mwana anajitokeza anasema, bwana, tule kila moya walete shujaa hapo mwenye atakia gombana na sie, mwenye atashinda, bwana, tunakuwa batumwa wake. Tunajua habari zote tuzipitika pale. Goliath alifanya 40 jours, siku 40 anakuyaka kila siku anakuya, mwe watumwa wa Sauli mwe, si mkuye huko, mkuye mara na ule Mungu wetu, kumutukana Mungu sana, kumutukana Mungu wa Israeli na Waisraeli wote kwenye babo boka, nani mwenye atashuka? Haleluya, haleluya. Nilisoma maisha kidogo ya ule papa, bacommentateur banasema hivi, ilisepe inaweza kuwa kama ule Goliath, kwa sababu gisi alikuwa haikuwa ya kawaida, alikuwa na urefu 3 mètres et demi, zaidi ya 3 mètres ndio wanasema pale. Sijui kama mwenye sana mtu wa 2 mètres, hata 2 mètres 20 ya 2 mètres 30 alive, 2 mètres 30, 2 mètres 50. Mshawahi? Haleluya. Mshawahi kuona mtu wa 2 mètres 30? Mais huyu alikuwa wa 3 mètres plus. Ni iko banasema ya kwamba isepe kabisa halikuwa ni kwa ile kizazi kenye batu balikiaka les anges déchus balikiaka kukutanana na wana wake wapa kwa dunia wakazala ba géant. Njo banasupose na ce n'était pas pour rien. Ule ilikuwa ni ngome ya shetani mwenye iko na winda baécraser Israeli yote. Kwa sababu gani? Masia atatokea kule mwenye atakia kumvunja kichwa. Haleluya. Tuko tunaelewa? Haleluya. Alors Goliath alijipiga kifua, Goliath aliinuka, alitukana batu yote ya Sauli, hakuna wakubuje. Haleluya. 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 Siku zikaenea. Amen, amen. Siku zikaenea, siku 40 zikaenea kweli, iko natukana usiku na mchana. Ana usiku anaenda wanarudia tena kesho asubuhi. Mwe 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 bana wa Israeli, nani mwenye atabuje? Bo, ikafika wakati ya Mungu sasa nataka kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Huyu Goliath casque yenyewe alikuwa anabeba. Casque tu ya kutia mkichwa kujiprotéger. Tuna sasa ba motari wana vala casque. Sasa wako natoka kwa moto. Casque yake si ilikuwa na pese 60 kilo. Haleluya. Casque tu ya kutia kukichwa ule type 60 kilo. Mkuki ase ni 7 kilo. Asa kulikuwa ule vingine ni maboro venyewe byake vya kuvala huku, kulikuwa batype wenyewe walikuwa wanamsaidia kubibeba. Amen, amen. Haleluya. Seki alikuwa mtu wa kutisha. Mwenyewe alikuwa na Mungu, mwenyewe alikuwa anatumikia nasi ndio Dago. Dago. Ndio mwenyewe alikuwa shinde kwa natukana watoto ya Mungu. Anawatukana mwe wa Israeli mwe. Mwe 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 mwe. Batumwa ya Sauli, mukui tutawaonesha. Haleluya. Haleluya.
40 jour yake ikaenea. Yese anasema bo Daudi kuya uende ubebe bandugu yako chakula kule, paske kulikuwa ba frère tatu ya Daudi katika ile kikosi ya mfalme Sauli kule kukomba, ubabebe chakula na vingine venye binafaa na ujue wazao wanaendelea, eske wangali bazima wala ae yule mwenye iko kule ni hatari. Ikabambe inakamata venye walimpatia kule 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 kule, ende ende mpaka nafika kule kwenye kushamba David. Anafika na depose benye kudepose, anasikia sasa, anasikia ule tipeki siko natukana, iko anatukana taifa la Mungu. Wivu wa roho ambayo Mungu aliweka ndani yake ukalamuka. Amen, amen. Amen, amen. Wivu ikawambe ikalamuka. Ikaanza kuuliza, huyu ni nani mwenye iko na fanya hivi, iko naambia taifa la Mungu ni nani? Benye balikuwa kaanza kumwambia, nyamaza, ule ni guerrier mkubwa ule. Voilà, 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 voilà. Ule roho wa Mungu mwenyewe alikuwa ndani yake ashaanza chamuka, ashaanza chamuka, ashaanza chamuka, ashaanza chamuka. Sasa akaenda nauliza, sasa mwenye ataua ule batampatia nini? Bitakuwa ase hapana, mwenye ataua ule type ule. Mfalme anasema atampatia fie wake na familia yake itakuwa hawatalipaka tena impôt, kutakuwa na vingine na vingine na vingine. Akasema tiens, ndio vile. Akazogea sawa, wako ananidanganya, akazogea. Mwenye ataua ule balisema batamfuatia nini? Naye akamwambia vile vile. Bakuu wake sasa walimwona bakarécupérer dossier. C'est huyu mtoto. Wewe tunakwambia ile mbandi yako Mungu mashi mashi mashi. Rudia kunyumba, rudia kunyumba. Sasa aliona vile akawa kwepa akatoka. Akaenda tena akauliza. Ni kweli, ni wenyewe walisema ndio vile. Bakai mtu mmoja akaenda ambia mfalme Sauli, kamwambia kuko type kiana kamoya huku hivi. Kaka anasema kataweza gonga ule type kule. Mfalme akakuwa curieux. Sema abo mwende muniletee. Bakaenda wakaita wakaleta kamwembo pale. Kamwembo kanasimama akamwambia ndiye mfalme, mfalme wote. Bwana sijui kama iko haya. Sasa alifika mbele zake pale, habari utazipata tu kwa ile kitabu cha Samueli wa kwanza kura 16, 17 plutôt, usome ile chapitre yote utapata hizi habari kabisa. Njoo vile mie nitaua, usiogope huyu mkafiri mwenye yuko natukana taifa la Bwana huyu. Leo nitamuonesha, nitammalizia maisha. Mfalme akasema hapo, ambe wewe ushapigana wapi? Wewe uko na experience. Wewe anamwangalia kwa sababu Mungu wangu. Ambia ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi akaanza mpatia historia yote kisi dubu alikuya akafanya experience zote. Mfalme akasikia si kameme. Lakini haikukuwa suffisant kumconvaincre mfalme kabisa. Sema est-ce que upetiko nasema tu wala nije? Bwakasema bo de toute façon hakuna mwenye alishafanya hata pa na généraux wangu mkubwa hakuna mwenye alishafanya pa kufanya quelque chose. Nitauza tupime. Akakamata vile vyake venye alikuwa anavala. Bwana kamata hiyo upime utie, kamata vile vyako, kamata épée yake akamvalisha. Kamwembo saka alivala kasema kie kufanya tu kafanye pa. Kasikia vitu viko buzito. Akavitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akavitosha. Ndani mwake alikuwa anajua mwenyewe iko naye. Vyenyewe iko binashinda vile vyenyewe iko pale. Haleluya. Bila hivyo ndio vitampatia ushindi, lakini Bwana wa majeshi wa Israeli ndiye atampatia ushindi. Haleluya. Wivu ilishalamuka, wivu ilishalamuka. Make kijana alishakuwa agité, anasema leo ndio leo. Na itajulikana kama leo Mungu wa Israeli mwenyewe yuko na muyeye yuko nasikia wivu yuko nasikia. Baka present ule wana kamata yule maboro kaviacha pale. Akaacha vile manguo vile mabitu walimvalisha. Akaenda, akasogea, akakamata aseme Turudia nyuma kidogo, wale waandishi wanasema pia kwamba siku 40 ambazo huyu mtokutairiwa alikuwa anatukana taifa la Mungu linamaanisha siku 40 ya jaribu. Amen, amen. Aseme majaribu ziko presque na 40 jours ambazo zinakuwa zinasonga watoto wa Mungu. 40 jours tu. Amen, amen. Ona similitude yake avec Jésus. Yesu naye salianza sana, anaanza mistère yake, alienda jeûner siku ngapi? Siku 40. Haleluya. Après 40 jours akafanya nini? Akajaribiwa. Shetani akakuja kumjaribia lakini alishinda. Amen, amen. Ndio maana banafanya similitude pale. Tunaangalia ukisoma hii version hapa déjà tulisha traduire manombre ya machiffres, lakini manombre zenye banaandika mu Biblia pale utaona mko amo masisi 60, sijui kama sita kuvitu vyenye ule Goliath alikuwa na beba. Haleluya. Haleluya. C'est-à-dire ule Goliath banasema alikuwa déguisé antichrist, mwenye alikuwa déguisé ule mpinga Kristo mwenye alikuwa na roho, maana sasa shetani ashampatia mission ya kwenda tu aéliminer tu ule mwenye takia mpondo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kijana sana shuka akakamata nini? Napenda tusome pale ili tuone tumaini gani zenyewe huu mtu wa Mungu mwenyewe alikuwa anabeba imani temu yeye kizazi chake Yesu Kristo alitokea, alipataka audace na kwanza ona kama victoire déjà inakuwa mbele yake. Tusome pale ku 40 ya 17, chapitre 17 verset 40. Tusome pale benye alikamataka, tusome 40, 40, 41 na 43.
Some katika jina la Yesu. Akaichukua fimbo yake mkononi,
Ndio.
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji.
Ndio. Ndio. Achia kwanza pale. Mwenye iko na version ya français taweza tusomee Papa Rusha kama uko tayari tusaidie. Amen.
1 Samuel chapitre 17, verset 40 nasema hivi.
Samuel 17:40. Ndio.
Il prit en main son bâton, choisit dans les torrents cinq pierres polies, et il les mit dans sa gibecière de berger et dans sa poche.
Aha. Okay. Okay. Ndio.
Puis, la fronde à la main, avança contre les Philistins.
Ndio. Amen. Achia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama soma sasa pale ku 43 na papa na ataparudilia samani kwa ile usumbufu.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?"
Ndio. Ndio. Aha.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Ndio.
Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni."
Ndio. Aha. Ndio. Papa Rusha tusaidie tena pale baba. 17 tu na ile 41 sasa na kushuka mpaka 43.
Le Philistin s'approcha peu à peu de David, et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui.
Ndio. Ndio.
Le Philistin regarda, et lorsqu'il aperçut David, il le méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant blond et d'une belle figure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Le Philistin dit à David, suis-je un chien pour que tu viennes à moi avec des bâtons?
Ndio. Simamia pale baba. Avec des bâtons. Alléluia. Msouligner le mot pale. Hapa ku 40 Daudi sa alitokaka, banasema alitokaka njoo na nini? Fimbo. Amen, amen. Fimbo moja. Lakini hapa ukabambisa na kuya kumuona Daudi, anaona sasa Daudi iko na mafimbo za mingi. Na japo ni fimbo hii. Haleluya. Pale pale Daudi akapita na comprendre udhaifu. Amen, amen.
Haleluya. Aseme mimi niko kafimbo kama shanza naona déjà ni fimbo za mingi. C'est-à-dire déjà huyu leo niko naye. Amen amen. Amen amen. Haleluya. Basi wenyewe wako na Yesu, wako wanatembea wanakuwa ni triple double wako wanatembea. Banatia mlongea hapa, wako wanatia mlongea hapa. Sasa wako wanapita pale, haiko ndio unapita. Ni sasa spiko unapita mbele yao. Haleluya. Haleluya. Bali mimi wanakuwa wanaona tu. Ni 10 ni 5. Na jambo wanasema hapa ni fimbo moja. Haleluya. Fimbo moja kutoka nayo. Haleluya. Akaenda kuchukua mawe na komeo lake. Lakini kabambi huku. Sasa yeye alishuka, sasa alimuona sema, "Chia, mimi niko ingwa juu nikuie na mafimbo." Daudi akasema nisha kuona, nisha kubana déjà. Haleluya. Haleluya. Baganga wenyewe walisoma hapo. Banatuambiaka ase kama mtu ni mrefu sana anakuwa na problème ya kama ni mrefu sana. Mimi nasema sana kusema kama mrefu si kwa ziki. Kama uko mrefu sana unakuwa na problème ya mehaiko kwa wale watu nadhani hakuna mwaiko mjuu, hakuna mwenye iko na kipimo cha ule papa. Haleluya. Haleluya. Ile ikakuwa signe ya kwanza kuonyesha kama huyu bwana seke haikuwa ananiona. Amen amen. Haikuwa naona hizo kama vitu vitendeka, ikampatia déjà pouvoir kujua huyu mwenye yuko mbele yangu maseki kabambi, lakini leo Mungu yuko ananipatia naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama uko kana zote Tipe anaendelea sema, akaanza kumlaani kwa jina la Mungu wao. Bale ba miungu wao kule vile. Amen amen. Dagoni akalaani Daudi. Daudi naye alifika na akasema, kwa ule Mungu wa majeshi mwenye uko natukana taifa lake leo, kichwa chako nitakikata leo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Huyu bwana akaavance. Sio naka kagaso akaivi. Bwana wanyama waka tapatia umandiki mtakula. Kijana na avance. Kijana na avance. Ase yale mawe matano inasymbolize grace, neema ya Mungu. Haleluya. Ule bwana kitu kenye hakukuwa nacho, ule mwingine hakukuwa na neema ya Mungu. Mwenzako yeye alikuwa na neema ya Mungu. Alikuwa na Mungu mzima katika ile jibisere yake ya kuwekea Mungu. Bana itafakari aseme ase c'est le don de l'esprit. Amen amen. Wale wachambuzi wanasema si kile kenye ule papa alikuwa anawekea hapo ile majiwe yake. Aseme njoo don de l'Esprit Saint. Amen amen. Haleluya. Kama ndo kanashuka sasa, kanashuka njoo kale. Ule jipene na wao kuna wako wanaimba au kuna wako wanaimba Baisraeli aba comprendre. Baba angalia baby ndio kanaimba. Ababuze bakutu wanaona leo lwetu lunaimba kila mtu kuna jambia leo kila mtu angalie kwenye atakibila juu hapa ni juu. Bao kuna wako wanashangilia, piga makofi, piga. Tipia kumungoesha maki akukuweka hata Daudi atambe hata mara. Ye David hakumweka ule Mfilisti atambe mara pili mara tatu. Sasa alishuka niko na mwasha mulaani déjà nana mulaani kwa jina la Mungu wa Israeli ambaye yuko anatukana jina lake, ambaye yuko anatukana taifa lake. Akachia amo ile jiwe moya kazunguta zunguta nizwi mpaka kukichwa ule mwembo. Haleluya. Mtu mwenyewe alikuwa na kazi lakini kapapa kazi jamani hapa. Oh, chini na njoo. Kaangukia kinyume nyume kule, mtu wa Mungu akakimbia déjà kamata na kwenda kukata kichwa. Haleluya. Haleluya. Umuone Bwana Yesu naye wakati kumsalaba shetani anajicamoufler. Anajicamoufler anasema tosha kubana. Basha mtia kumsalaba anasema hey, leo tu leo. Unapoonyesha hapa papa mwembo sana shuka kuzimu anaingia kule kwenda kumkamata tosha fungulo kufungua watakatifu kumnyang'anya fungulo. Déjà ndio kumwegraza kichwa ile. Amen amen. Haleluya. Akasahau kama akasema uzao wa ule mwanamke utakuja kuponda kichwa. Amen amen. Njoo ule uzao wa ule. Yesu alishafufuka, alishafanya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muangalie sasa mtu mwenye espoir ya Mungu ya imani nzima ilikuwa na lala ndani ya maisha yake. Hakukuwa na thamani. Après vita, curieusement après vita, Balisha kata kichwa, wanamleta kichwa ushindi. Bana wa Israeli wanakimbia pata saa nguvu kukimbiza wale watipe kule vile. Sasa narudia, mfalme Sauli anauliza, ule kiana mwenyewe anafanya vile ni mtoto wa nani? Haleluya. Mtu mwenyewe anasauve taifa hajui ababuju sasa aba na sijui kama tuseme yani. Anasahau kama siku moja sasa mapepo ilikuwa na yeye ndio alikuwa anampigia kinanda. Amen, amen. Mwanadamu ataweza kusahau, lakini Mungu wa mbinguni mwenyewe unatembea na maono, hata ukuche, hata uingie, hata nini kuwe, hawezi kusahau. Haleluya, haleluya. Ndio akamwambia si ni mtoto wa Yese. Yo, sijui kama memoire nimrudia kumbuka. Njoo kale kama mambo yake alikuwa ananipigia muziki na mapepo inaniruka. Njoo kukumbuka. Usivunjike moyo, utaweza fanyia mtu vizuri na nakusahau, na vous en faites pas. Ça arrive. Njoo matabishi ya wanadamu. Haleluya. Haleluya. Matabishi ya wanadamu ni kusahau. Utafanyia mtu leo kitu kizuri, après siku ngapi yote anasahau, na ndio ataanza sasa kukulumiza. Amen, amen. Haleluya. Kwa sababu ni mwana wa uovu, mtu mwenye iko na esprit ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Banamuleta mwimbo. Batu wanaanza imba, mama wanashangilia, wanafurahi. Kama ndio vile Sauli aliua ngapi? 1000. Lakini Daudi anaua 1000. Mfalme ule roho mwenyewe alimtia amo, ule roho mbaya. Sikia shetani alala, shetani basi amwangusha kule Mgoliati, anageukia tena kwa Sauli huko. Ifo aone kisha kumwelimine. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Anatafuta tena njama, anaanza tafuta njama, anatafuta njama. Ndio vile Daudi huko aiwa alisha kuwa kuruayo, hakuna tena kurudia kule. Kila siku ni vita, anarudia analeta na mshindi. Anambia oh, uende leta vichwa 50, 100, analeta 1000. Fanya hivi. Ah, simaka katipi yake. Akanjoka aka comprendre shetani mwenyewe akamwambia unjoo na kia kuongola wewe ino. Kazi yako. Kama ufanyi kazi yako vinakuona. Haiko ipeke, ni shetani ule mwenyewe anasema huu ndio mnatokea ule anakia niponda kichwa. We, qu'est-ce que je fais? Il faut tout tumuéliminer. Amen, amen. Alikuwa anampigia kinanda juu mapepo zimuruke. Kumbe alifanya sambla Saul. Anafanya sambla siri vile vya kiriri. Tipe anaanza piga kinanda kake anaozani kwa wema. Akachomola mkuki tipe tena. Pi! Mkuki kapita bro. Daudi akakimbia. Haleluya. Shetani hatuachi. Haleluya. Hatuachi, lakini balisha asana bakia tu nikisana mtu mwenyewe balisha ponda kichwa cha kuonekana. Haleluya. Hana tena nguvu. Amen, amen. Hana tena nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kumrekoneke wenyewe vitatuma tunamjua kama huko kabambe nguvu zake zilishaisha. Ni kwenda chini ya msalaba wa Yesu. Haleluya. Kukuwa chini ya damu ya Yesu Kristo. Tukitembea naye hautaona hata upite maprobleme zae, hata difficultés zishinde za Daudi. Bien que ukiwa tu pembeni na Yesu, msalaba wa Yesu unatembea nao, unajikaza kutembea kama na maagizo za Bwana. Hebu anaye shetani atakimbia tu. Haleluya. Haleluya. Ona audace Yesu alikuwa nayo, ndugu wapenzi. Sasa kumu mpromenade kidogo na bamitume na wambia tuvuke ngambo. Vague inalamuka. Bahari inachamuka. Sisi wenyewe tuko watu wa Uvira tunajuaka. Tunajua kisi bahari inafanya kile black yetu. Unakuwa mko pembeni kuko wakati unaona inashuka na saa nyingine bahari inapanda kabisa. Mei mwezi wa saba kwa kitu moja wanaita senjo saba saba. Sasa iko nafanya mbahari, unaona kama iko saa bora iko saa mlima njo ya vague. Vous imaginez moi kwa mtumbwe kama mkutane na vague sawa sawa. Niko najiimaginer pe nione kisi nendaka inapanda hata yulu ya bateau mena nikamtumbwe. Ba mitume wanaangalia Mungu wangu. Mbona mai sasa tungile banaanza mwanga mai. Mwembo yeye analala mle ndani kwa najua mwenye yuko ndani yangu hata nini je ne peux rien m'inquiéter. Analala. Ba mtu anaambia Bwana Bwana tunaangamia. Bwana tunaangamia. Analamuka na wangu. Akatuliza kwanza bahari. Amen. Akaambia tais-toi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Asa shetani balishaka mshinda depuis. Bwana Yesu asifiwe kweli. Haleluya. Tuko na woga nini? Juu watu hawakujue.
Na mwenu hauna thamani. Sio hata kama nakujua mkatie, sisi tunatoka mkatie, tunatoka tunakuwa mkati. Lakini huko siku batu watenda wana ule Pascal njoo na nyumba kwa basi. Haleluya. Haleluya. Itafika siku ya Mungu asema siku yako ule watu mwenyewe alifanya vile. Watu njoo naite. Amen, amen. Na chef des armées mwenyewe alikuwa anaongoza jeshi, hakuwa akamwambia mfalme, na mimi sijui huyu bwana ka huyu garçon kama ni. Lakini ndio alishaleta ushindi, sasa l'essentiel. Alishaleta ushindi ambao aliongozwa na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Majaribu zenye uko unapitia hazitakufanya kitu. Hazita maprobleme, na usizani aseme kwa sababu uko mtakatifu ndio utapata majaribu. Hapana. Tuko tu nazi. Lakini kitu kenye inakusi, mets en confiance en Dieu. Baki yako kimya, ujue huu mwenyewe niko naye, bwana ajendea zangu. Wewe utakutana na simba pale mbele. Oh, mwenyewe niko naye. Haleluya. Haleluya. Mwenyewe anafunga vinywa vya simba ni nani? Ndio mwenyewe tuko natembea. Haleluya. Mwenyewe anatosha watu ma situation zenye sijui niseme nini. Nani mwenyewe asipata jaribu mpaka wamkamate, wamfunge, wamtie moto hapa katikati yetu? Nani? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu ipande tena kujua kwamba huyu mwenye tuko naye hakuna kenye kinaweza mzuia asifanye kitu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Alishakuwa venki. Kweli kutatokea bro mambo kwa na kuintimidate ma probleme tutatembea nabo, tutakuwa na kile tuko na ushindi. Haiko ushindi tuko tunafanya ushindi tena. Ushindi ilikuwa ka déjà vaincu sur la croix de Golgotha. Amena. Haleluya. Haleluya. Tusimame tushangilie msalaba wa Yesu. Tushangilie msalaba wa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni katika ule msalaba wa Yesu ndipo tumepata ushindi. Ndipo kanisa limepata kuexiste. Ndio maana huko Yesu huko ambao asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naupenda msalaba, nguvu zake zanipa kuishi. Msalaba, msalaba na mukumbati. Haleluya, hata nitakapo. Kweli naupenda msalaba. Fumba macho yako kwenye huko, uanze waza tu nguvu zangu, ke nguvu zangu, ushindi wangu, ushindi wangu ni katika damu ya Yesu. Msalaba na ukumba, msalaba wa Yesu, isingelikuwa huo hatari. Paza sauti, paza sauti yako. Baba na upenda, upenda msalaba wa Yesu ndio nakupatia sante uko nayo leo. Isingelikuwa kufa kwa Yesu kama hauko, kama mimi siko leo. Paza sauti ukiomba na uko na waza. Msalaba, msalaba haukulati hatani, hatani, hatani. Basi tutaacha baba mchungaji kutuweka katika mikono ya Mungu, atusaidie tena tuongeze imani. Ijapokuwa simba zingetokea, dubu zitokee mbele zetu, majaribu za kukatisha tamaa zingesimama kweli kweli, ya noire na nkule, tujue kwamba tuko na Mungu. Mungu mwenyewe alishakafanya vya ajabu. Mungu mwenyewe anatuweka leo maisha. Mungu mwenyewe anafanya tukue sisi tuko. Atasimama. Karibu.